Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Tupo hapa kuzungumza kuhusiana na burudani na nipo hapa kukuletea mwendelezo wa ujenzi wa Baba Levo ambaye siku mbili zilizopita alionyesha mjengo wake ambao anaujenga. Ni mjengo aina ya gorofa, na ukiangalia ramani yake ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ni nyumba fulani kali sana, ina viwango vyake hiyo nyumba ya Baba Levo kimsingi. Yani tuache masiara, tuache kupinda huku kwenda huku, nyumba ni kali kwa mujibu wa ramani. Labda waje kuharibu kwenye swala zima la finishing tu. Sasa Baba Levo ameainisha kwamba nyumba hiyo itagharimu zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania, na amewashauri wasanii kwamba kama wana mpango wa kujenga nyumba wasijenge nyumba kama ya kwake, na badala yake wajenge nyumba kama ya Aristote, Mwijaku lakini pia amemgusa na ndugu yake Msechu kwa sababu watakuwa wamepoteza pesa zao kama alivyofanya yeye. Amefanya hivyo pengine kwa sababu yeye ana hela, kwa sababu amesema kwamba akishakamilisha ndani ya miezi 3 atakuwa ndiye msanii namba 2 kwa utajiri Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameposti picha akiwa na mke wake, mama watoto wake, Mama Ruby, wakiwa juu ya ghorofa hilo ambalo linaendelea na ujenzi, na kuandika kwamba nitatumia dola milioni 1,390,000 sawa na bilioni 3.9. Nawashauri wasanii wenzangu wasiige hii, maana huu ni uharibifu wa pesa ambazo wakiwekeza kwenye biashara itawaletea faida zaidi. Afa kaka emoji ya kushukuru. Akaendelea kuandika kwamba kama watajenga wajenge vijumba vidogo vidogo kama vya kina Msechu, Mwijaku, Aristote na kadhalika, wasiige hii tafadhali. So Baba Levo amekuwa na ujumbe huu hapa kwa wasanii wenzake kwamba wasimuige kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu yeye amepoteza pesa nyingi sana mpaka kuja kukamilisha hiyo nyumba atatumia zaidi ya shilingi bilioni 3.9 za Kitanzania. Nataka udrop comment yako hapa chini. Ni kweli unadhani hii nyumba inafikia thamani hiyo ambayo Baba Levo kaisema, au ndio kuongeza masifuri? Kwa wazoefu wa ujenzi Tanzania na wasio wa Tanzania pia wa drop comment yao hapa chini. Wewe unavyodhani kwa ramani hii hapa ambayo Baba Levo ametuwekea kupitia kwenye social media inafikia thamani ya shilingi bilioni 3.9 ya kile ambacho yeye anakisema. Nikukumbushe tu kwamba nadhaminiwa na Goldberg, bia nambari 1 nchini Tanzania, ambayo ni hii hapa hii. Ukitembelea liquor store mbalimbali utakutana hii bia, lakini pia sehemu zote za bata utakutana hii bia. Hata kwa Mangi ukienda utaikuta Goldberg, bila kuwasahau Magic Builders International, wauzaji wa bidhaa za ujenzi, na sasa wana product zao kama vile White Skim Wall Put, bila kuisahau Magic Gypsum Board, lakini pia tuko na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari kutoka nchini Japani na sehemu mbalimbali ulimwenguni. Wako pale mtaa wa Kachube. Unaweza ukacheki Instagram, unapatikana kama mtashi_motors. Bye bye.